Shahidi wa 13 kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ambaye ni afisa uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Arusha jinsi ambavyo Sabaya alivyowagawia vijana wake milioni 90 alizozichukua kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso ili asimfungulie kesi ya uhujumu uchumi au kumpoteza kama ilivyodaiwa. Akiendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda, shahidi huyo amesema kuwa baada ya vijana wa Sabaya kuchukua fedha kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso katika moja ya benki iliyopo kwa Morombo, aligundua kuwa fedha hizo alipelekewa Sabaya akiwa maeneo ya AM Mall, wakaziingiza kwenye gari la serikali STL lenye namba 5434, gari ambalo Sabaya alikuwa akilitumia siku hiyo, na walipata chakula cha jioni katika eneo hilo, ambapo baadaye majira ya saa 2 usiku waliondoka kwenda eneo ya hoteli moja iliyopo katika eneo la Sakina, ambapo Sabaya alikodisha chumba na kumruhusu dereva wa serikali arudi na gari hilo. Ameeleza kwamba Sabaya aliwagawia vijana wa fedha kwa kazi nzuri walioifanya, ambapo anasema Sabaya akiwa chumbani kwake aliwaita na kuwagea kila mmoja kutokana na ushiriki wake, akiwemo John Odemba ambaye alipata shilingi 300,000, Sadiki Kiiza alipewa 450,000, Nathan Msuya alipewa shilingi 500,000, Watson Mahomange alipewa 600,000, Enoch Togolane 1,500,000, Silvester Nyegu alipewa shilingi 2,200,000, huku Jackson Macha akipewa 1,400,000. Afisa uchunguzi huyo amesema kuwa aliweza kubaini kupitia taarifa fiche na kutoka kwa watuhumiwa aliowafanyia mahojiano akiwemo John Odemba, Nathan Msuya pamoja na Jackson Macha. Katika hatua nyingine, mawakili wa upande wa utetezi wakiongozwa na wakili Moses Mahuna na Fridolin Gwemelo wamewasilisha pingamizi la kuzuia shahidi namba 13 ambaye ni afisa uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kutumia picha za CCTV kamera za benki iliyopo kwa Morombo kuwatambua watuhumiwa walioko mahakamani kama ilivyotakiwa kufanyika hivyo na wakili wa jamhuri Felix Kwetukia, kwa kuwa shahidi huyo sio mtaalamu wa masuala ya ushahidi wa picha za CCTV. Baada ya kuwepo kwa malumbano hayo ya kisheria, hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 29 mwaka 2021, ambapo atatoa maamuzi madogo kuhusiana na mapingamizi yaliyowasilishwa na upande wa utetezi. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.